Tofauti na Shomari Kapombe ambaye ameongezewa mkataba, pia eneo la kushoto liko imara hivi sasa, ambapo beki wa kushoto wa klabu hii MOHAMED HUSSEIN Tshabalala bado yupo sana Msimbazi mpaka mwaka 2025. Mambo yako hivyo, na of course Simba amemuongezea mkataba mwingine tena ambao utambakisha hapo. Nambari 15 bado iko kwenye mikono salama ya MOHAMED HUSSEIN tangu mwaka 2014 hivi sasa ataendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba mpaka mwaka 2025. Mambo yako hivyo, of course Simba imeweza kumbakisha na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa mikataba yao ilikuwa ikielekea ukingoni, na ni mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa sana na vilabu mbalimbali ikiwepo pia klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Kwa hivyo kwa kuongezea mkataba kwa mchezaji senior kama huyu kumezima sasa zile tetesi ama rumors ambazo zilikuwa zinamhusisha kuondoka ndani ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yako hivyo, ataendelea kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba zalio. Mambo yako hivyo. Sasa tuambie kile ambacho nakifikiria kuhusiana na mabeki wawili, Simba kuendelea kuboresha mikataba ya wachezaji hao itasaidia nini, ama ulihitaji wachezaji hao waendelee kubaki ama waendelee waondolewe ndani ya klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba? Kile ambacho nakifikiria kiandike.